Simba dhidi ya KMC kwanza ilikuwa ni mechi ngumu sana sana sana, kwa sababu tunaweza tukasema mwalimu alifanya SWOT analysis yake vizuri, kwa maana au kwa tafsiri ya kutazama mapungufu na maeneo ya kimsingi ya Simba ambayo yanaonekana yana nguvu. Na mara nyingi tunasema kinachoamua nini ambacho kitokee kwenye mechi ni kile ambacho nakifanya mazoezini, na ndio maana mara nyingi Gamondi anapenda kusema you play like you train, kwamba kile unachokifanya mazoezini kuna 90% ya kukifanya kwenye mechi. Na kwenye session za mazoezi mara nyingi tunasema kunakuwa na vipande viwili, kunakuwa na hizi general training, mazoezi tu ya kila siku, lakini kunakuwa na specific training kwamba haya ni mazoezi mahususi kwa sababu ya kwenda kucheza na timu X, ya kwenda kucheza na timu Y. Na kwa tafsiri hiyo KMC unaweza kusema kabla ya kucheza na Simba walikuwa na siku 3-4 za kutraining jinsi gani ambavyo wanaweza kaenda kucheza vizuri na walau kupata alama moja au tatu dhidi ya Simba. Na ukitaka uamini hilo, tazama kwenye mchezo wa jana jinsi ambavyo KMC walikuwa wanacheza. Simba kwenye mechi ya jana kama kawaida hakukubadilika vitu vingi zaidi, labda kwenye eneo la ushambuliaji tulimuona John Bocco alikuwa introduced kwenye mechi ya jana. Yeye ndo alikuwa anasimama kama spear pale mbele, lakini maeneo mengine tuliona upande wa kulia kama kawaida alikuwa Kibu, kushoto Onana, ukienda mafullback Kapombe, Zimbwe, macenter back Chema Lon pamoja na Inonga. Kwenye midfield kama kawaida Ngoma, Kanuti pamoja na Saido. Na ilikuwa mechi ngumu sana kama ambavyo nimesema, kwa sababu KMC walifanya maandalizi mazuri kuelekea kwenye mchezo huo. Na KMC jana nilipenda jinsi ambavyo walicheza kwa discipline ya hali ya juu, kwa sababu mechi dhidi ya Azam hawakucheza kwa kiwango kikubwa cha nidhamu, mechi dhidi ya Yanga hawakucheza kwa kiwango kikubwa cha nidhamu, hasa kipindi ambacho KMC hawana mpira, tunasema wako out of possession. Jana ukiwatazama KMC bila mpira walikuwa wanazuia kwa 4-3-3. Ni tunaweza kusema kwa maneno ya rais, walitengeneza laini mbili ambazo zilikuwa zinacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Laini ya kwanza ilikuwa na wachezaji watatu na ni laini ambayo ilikuwa inaongozwa na mshambuliaji mmoja, somebody Waziri Junior.
Waziri.
Waziri Junior alikuwa pale mbele kwenye laini ya kwanza. Lakini laini ya pili wachezaji wawili, mtu kama Tangalo alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye mechi. Yeye alikuwa anaifanya, alikuwa anatengeneza balance kwenye hiyo line ya pili ya KMC ambayo walikuwa wanazuia kwenye 4-3-3, lakini na Awesu Awesu. Kwa hiyo KMC bila mpira walikuwa wanaanza kupress na wachezaji takriban 6, lakini press yao ilikuwa ni ya mpangilio kwamba wachezaji watatu wanaanza kupress, wanakuja watatu wengine wanaanza kupress. Kama press ya wachezaji watatu ikishindikana, wanakuja watatu wengine wana join. Kwa hiyo tunaweza tukasema seti ya pressing ya KMC kwanza ilianza na wachezaji 6, na hapa kwa kiasi kikubwa walifanikiwa sana, kwa sababu katikati mwa uwanja KMC walifanikiwa kublock pass nyingi sana za Simba ambazo labda zingeweza kuwa na madhara makubwa sana. Na KMC nilipenda kwa sababu wakati wanazuia kwenye hiyo 4-3-3 na baada ya kufanya pressing kunyang'anya mpira, ulikuwa unawaona walikuwa very fast sana kwenye kukimbia kwenye space, na hasa Waziri Junior jinsi ambavyo alikuwa anafanya kitu tunakiita mobility, creative learnings, uwezo wake wa kujua kwamba kuna mpira utatoka pembeni Na yeye akimbie kwenye boksi dogo la uwanja kwa ajili ya kucapitalize mpira wowote utakaotoka pembeni au katikati mwa uwanja. Na walifanikiwa sana KMC kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi na wakashindwa kuzitumia wenyewe, hasa kwenye moment ya transition, kipindi ambacho wanaanza kutransit mpira kutoka kwenye eneo lolote ambalo watakuwa wame win back possession. Na kama ambavyo nimesema, walitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia, ingawa walifanikiwa kwenye nafasi moja ambayo waliipata, goli ambalo walifunga Waziri Junior. Ni kwa sababu walikuwa wanakwenda kuwashambulia Simba, ukachezwa mpira wa Simba wakafanya mazambi. Unaweza kuwasifu KMC kwa sababu walianzisha ule mpira haraka haraka, na naweza nikasema walicheza vizuri sana KMC bila mpira na kipindi ambacho hawana mpira. Na kipindi ambacho wana mpira niliona pia ubunifu wa wachezaji, niliona level of technical ability ya wachezaji. Angalia technical ability ya Awesu Awesu kwenye kupiga pass, lakini Awesu Awesu alikuwa na uwezo wa kumchukua mchezaji mmoja mmoja, yani kumtoka mchezaji mmoja wa Simba na kupiga pass, alikuwa na uwezo huo. Lakini mwangalie mtu kama Tangalo, jinsi ambavyo alikuwa na uwezo wa kudictate matukio mengi ya Simba wakati KMC haina mpira. Nafikiri alicheza vizuri sana, na ile level yake ya spatial awareness, yani uwezo wa kujua anatakiwa awepo wapi kipindi ambacho KMC hawana mpira, alikuwa na kiwango kikubwa na alifanya kazi nyingi za msingi hasa kwenye kipindi ambacho Simba, I mean KMC wanahitaji kuzuia. Na kwenye hizo dakika 45 za kipindi cha kwanza KMC walikuwa ni timu bora kwa jinsi ambavyo walicheza bila mpira na jinsi ambavyo walicheza wakiwa na mpira mguuni. Kwa hiyo dakika 45 mechi ikaisha kwa KMC kuongoza kwa goli 1-0. Kipindi cha pili ni kama Benchika aligundua kuna mabadiliko ya kimsingi ambayo anatakiwa kuyafanya. Mabadiliko ya kwanza ni kumtoa John Bocco na kumtoa Onana. Kwa nini? Onana hakuwa na uwezo mzuri sana kwenye mechi dhidi ya KMC kwa sababu alikuwa down sana. Lakini John Bocco jinsi ambavyo alikuwa anacheza halikuwa hawapi tabu sana wale masenta back wawili wa KMC, akiwepo na Dante nafikiri, ambao walikuwa wanacheza masenta back wawili walikuwa wanacheza katikati. Na kwa nini? Kwa sababu kipindi cha kwanza ni kama huduma ya Simba haikuwa nzuri sana kwenye tatu ya tatu ya uwanja, yani kwenye eneo la mwisho la uwanja. Na ni kwa sababu ulikuwa unamuona Saido alikuwa anapata wakati mgumu sana, ilikuwa kuna muda inabidi arudi chini atafute mpira au aende kwenye mapana ya uwanja ili kuona jinsi gani ambavyo anaweza kureceive mpira akiwa huru na aanze kuisukuma timu kwenda mbele. Lakini John Bocco jinsi ambavyo alikuwa anacheza mbele ya masenta back wawili, ni kama unaweza kusema muda mwingi nao walikuwa huru, kwa sababu ilikuwa kunabidi afanye mikimbio pembeni mwa uwanja kwenye kwenda kutafuta mpira. Sasa Benchika kipindi cha pili alimuingiza Mzamiru, lakini pia akampa nafasi Jean Baleke, na Mzamiru akaenda kuongeza nguvu katikati mwa uwanja. Kwa hiyo Simba katikati mwa uwanja wakawa na Ngoma, wakawa na Kanuti, wakawa na Mzamiru pamoja na Saido. Lakini Saido wajibu wake wa kucheza uwanjani au majukumu yake ya kucheza uwanjani yalibadilika. Yeye akaenda kushoto mwa uwanja. Kwa hiyo Saido akawa anatokea kushoto mwa uwanja, lakini wakitengeneza numerical advantage yeye pamoja na Shabalala. Yani ile tunaweza kusema ilikuwa ni supportive play, kwamba walikuwa wanacheza kwa kusaidiana kwenye ule upande, na iliwasaidia Simba kwa sababu Saido kuna mipira mingi ambayo alikuwa anaipeleka. Lakini uwepo wa Jean Baleke ulikuwa na faida mbili. Simba bila mpira, Jean Baleke uwezo wake wa kupress tunaujua, na ana uwezo mkubwa wa kupress mbele ya masenta back wawili, lakini kuwafanya pia masenta back wawili wa KMC wasiwe uhuru sana, kwa sababu wanajua uwezo wake wa kupasia nyavu, lakini wanajua pia uwezo wa Jean Baleke kufanya anticipation za mpira unaotoka kwenye channel za pembeni mwa uwanja na channel za katikati.
Na hayo mabadiliko yalisaidia Simba kwa sababu Jean Baleke alienda akapasia mpira kama unakumbuka, lakini pia uwepo wa Saido uliwasaidia Simba kutengeneza mapana ya uwanja. Kwa hiyo Simba wakawa wanaiattack KMC kwenye upande ambao alikuwa Kibu na kwenye upande ambao alikuwepo Saido. Kwa hiyo Saido kwenye attacking ulikuwa unamuona nyuma yake yuko Zimbwe, Kibu kwenye attacking nyuma yake ulikuwa unamuona yupo Kapombe, na ndio maana goli ambalo alifunga Jean Baleke lilitokana na matumizi ya mapana ya uwanja, yani kwenye channel za pembeni za uwanja, kwa sababu Kibu anapiga mpira kwenye half space, Kapombe anaenda anapiga pasi kwa Jean Baleke, na unaweza ukamsifu Jean Baleke position yake, utulivu ambao alikuwa nao kabla hajapasia mpira kwenye nyavu. Kwa hiyo Simba kipindi cha pili wakati kinaanza walifanya mabadiliko ambayo yaliwasaidia na walifunga magoli mawili haraka haraka ambayo yakawafanya wao wanaongoza mchezo. Lakini KMC, kwa sababu Simba kipindi cha pili waliendelea kuwa wanafanya offensive play, kwa maana ya kwamba wanawashambulia muda mwingi, Simba kuna space kubwa sana walikuwa wanaiacha nyuma, na KMC walifanikiwa kwenye transition, kwenye kuattack hiyo space kubwa ambayo Simba walikuwa wanaiacha kipindi ambacho wanaishambulia KMC. KMC walikosa ufanisi mbele ya goli, walikosa ufanisi wa moja kwa moja kwenye transit ambazo walikuwa wanazifanya, na kama wangekuwa makini wangeweza kushinda goli 4 hata 5 kwenye hiyo mechi dhidi ya Simba. Na mimi naweza kusema binafsi matokeo ya magoli kwa mawili yametokana tu na kosa kubwa moja ambalo alifanya Ayubu Lakred. Yes, ilikuwa ni siku mbaya kazini, lakini kwenye mechi ambayo Simba wanatakiwa waokote alama, kwenye mechi ambayo Simba wanatakiwa waendelee kumaintain race yake ya ubingwa, yeye pamoja na Azam na Yanga wanadondosha alama mbili muhimu. Nafikiri moja kwa moja lilikuwa ni kosa la Ayub, ingawa that's football. Tunasema football is a game of mistake. Wakafanya makosa, KMC wakarudisha goli na wakalevel scoreboard. Kwa hiyo naweza nikasema sare ya goli 2-2 inaweza ikawa fair kwa Simba, lakini isiwe fair kwa KMC, kwa sababu kwa organized performance ambayo walikuwa nayo jana KMC, probably nilitarajia wangeweza kushinda hiyo mechi.